Hello guys, mambo vipi? Mko poa? Karibuni sana katika YouTube channel hii. Kwa majina naitwa Sister Rose. Naomba usubscribe, ushare na marafiki zako ili kila video inayowekwa hapa uwe unaipata kwa wakati. Baridi ni kali jamani, maana nimepiga sweta kama hivi kwa sababu ya baridi. Naomba drop comment yako hapo, useme wewe mwenzangu uko sehemu gani, hali ya hewa iko vipi? Hapa nilipo mimi ni baridi kali sana. Maana nimepata sweta hili, nimevaa sweta fulani kubwa amazing nzuri, linanipa joto fulani. Karibuni sana. Naombeni niwaambie kitu kimoja. Leo tuzungumzie kuhusu biashara. Kina dada, rafiki zangu wote ambao mnataka kufanya biashara au unatamani uingie kwenye ufanyaji wa biashara yoyote ile, iwe kubwa au ndogo, lakini ni biashara. Kikubwa ambacho nataka niwashauri ni kuondoa uoga. Unajua kwenye biashara kuna changamoto nyingi. Unaweza kwa labda umesikia watu wanasema ukiingia kwenye biashara kuna hivi na hivi, changamoto nyingi zinakuwa, utakula hasara, kuna nini. Angalia amani ya moyo wako inasemaje. Kama amani ya moyo wako inakwambia biashara hii fungua sehemu hii na utapata, usiogope. Usiogope, fanya biashara. Kama pengine labda unaona huelewi utaanzaje, kuna watu ambao wanakuwa wanafundisha jinsi ya kufanya biashara, unaanza vipi, unaweka, una save vipi ile hakiba kama endapo itatokea mistake yoyote ile, chochote kile. Unatafuta wale watu washauri, wanakushauri, unaanzisha biashara yoyote ambayo unataka kufanya. Pia kwenye ufanyaji wa biashara hakuhitaji mtaji mkubwa. Kila biashara ukianzia mtaji mdogo ndio nzuri zaidi, utaielewa kuliko ukianza kwa pesa nyingi kwa wakati mmoja, maana utashindwa kuielewa kuwa imekuwaje. Lakini usiogope kuwa kwa nini nianze na hivi na mtaji mdogo. Hapana, tafuta watu ambao wana ujuzi ule wa biashara, omba ushauri. Lakini pia uangalie mtu unamuomba ushauri ni mtu aina gani. So kila mtu utamuomba ushauri, unaangalia kuwa huyu ni mfanyabiashara, nimuombe ushauri mwenzangu alianza vipi hivyo. Lakini pia unaangalia na ndio ni mfanyabiashara, lakini je, anaweza kanishauri au hawezi kunishauri? Kwa hiyo pia ni ya muhimu kwenye ufanyaji wa biashara. Kitu kikubwa pia kwenye ufanyaji wa biashara, jizoeshe kuwa na saving account ambayo unakuwa una save pesa yako, haitolewi hiyo, unaweka pembeni, kuwa labda ikitokea siku chochote kile kimetokea kwenye biashara yako, unaweza ukachukua pesa ile uka cover huku ukaendesha biashara kama kawaida. Ni cha muhimu sana. Kitu kingine pia, vitu vingi nimevitaja hapa, lakini ukisikiza vizuri video hii mara mbili mbili utaelewa. Kitu kingine pia cha kuzingatia ni kuto kuchukua ile pesa ya biashara na kuitumia pasipokuwa na daftari la kuandika. Yaani chochote ambacho umetumia kwenye pesa ile ya biashara ambacho hakiendani na kwenye biashara, aidha ni matumizi yako binafsi mengine kabisa ambayo haikupaswa uchukue pesa ile na ukachukua ukatumia, unatakiwa kuirudisha kwa wakati utakaopata pesa nyingine nje ya ile ya pale kwenye biashara. Lakini kumbuka uliandika sehemu, alafu baada ya hapo ukiipata unarejesha ile kwenye biashara yako kuikuza. Asanteni sana na wakaribisha sana katika YouTube channel hii. Naomba usubscribe, ushare na marafiki zako, tujifunze vitu mbalimbali. Asanteni sana.